Majengo ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi yanaficha malumbano yanayoendelea ndani ya jumba la Integrity. Siku moja baada ya naibu afisa mkuu Michael Mubea kurejea kazini kwa maagizo ya afisa mkuu Halakhe Waqo, leo alijipata nje. Ilani kutoka kwa mwenyekiti Mumo Matemu ikitoa maagizo kuwa asiruhusiwe afisini, kwani agizo la kumsimamisha kazi alilotoa Jumatatu lingalipo. Matemu akimwagiza Waqo kutekeleza agizo hilo. Kadhalika, Mubea alipokonywa ulinzi wa kibinafsi na wa nyumbani, Matemu akisema kuwa ni kwa sababu kwa sasa si mwajiriwa wa tume hiyo. Lakini kabla ya siku kukamilika, Waqo alimrejeshea Mubea ulinzi wake wa kibinafsi. Kizungumkuti kinachozingira masaibu ya Mubea kikikisiwa kuchangiwa pakubwa na utata kwenye sheria ya kupambana na ufisadi. Katika sheria hiyo, mwenyekiti na makamishna wake wawili wamejukumiwa kumteua katibu wa tume hiyo. Hata hivyo, katibu huyo ana mamlaka mazito yakiwa ni pamoja na kuwa yeye ndiye afisa mkuu na mhasibu wa tume hiyo. Kisheria, anahusika na maamuzi yote yanayohusu tume hiyo pamoja na shughuli za usimamizi wa kila siku. Katibu pia ndiye msimamizi wa wafanyikazi wa tume hiyo. Hivyo sababu ya ubishi kati ya Waqo na Matemu kuhusu nani ana mamlaka yepi. Mshauri wa kisiasa wa Rais Abdikadir Mohamed alijukumiwa kutafuta mwafaka katika swala hili ambalo linatatiza kutatuliwa kwa sakata ya Anglo Leasing. EACC ilitizamiwa kuwasilisha faili mbili zaidi kwa mkurugenzi wa mashtaka mwisho wa mwezi huu. Faili hizo mbili ndizo zinazodaiwa kuwa sababu ya mtafaruku kati ya Matemu na Mubea. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.